Jamani, jamani, akina dada, akina mama, kuweni sana makini na hizi product za kupunguza uzito au vitambi. Zinaweza zikawa zimetengenezwa hapa kwetu au zimetoka nje kama vidonge namna gani. Kuweni sana makini kufuatilia zimetengenezwa na nani, zimetengenezwa na nini, kwa sababu zingine zinaharibu sana mifumo yetu. Unakuta unatumia product alafu mwisho wa siku hauwezi kuzaa, mwisho wa siku unaharibu figo. Nimepata ripoti za baadhi yenu ambao wamepata hizo changamoto kwa kutumia product hapa na pale. Kwa hiyo angalia, uwe makini, usije ukajikuta unajaribu kupunguza kitambi alafu unapoteza uzao. Naongea hivi kwa sababu leo nimekutana na mtu mmoja ambaye ameniambia ameona kuhusiana na product yangu ya kupunguza uzito hii hapa inaitwa Easy Chopper, lakini anaogopa kuitumia kwa sababu naye pia ameshasikia kwa wenzake kwamba product za kupunguza uzito zinasababisha ugumba kwa kina mama, kwamba unatumia alafu baadaye mtoto hakuna. Sasa nikamuonesha kwa ushahidi, nataka nawe nikuoneshe kwa ushahidi kwamba hii Easy Chopper ni product nzuri ya kupunguza uzito ambayo nimeitengeneza mimi mwenyewe, haijatoka nje, na vitu ambavyo nimeviweka humo ni vitu ambavyo viko proven kisayansi kwamba vinasaidia kuboost metabolism na kuleta afya kwa ujumla. Na ukitaka kuona kwamba ni nzuri hata kwa kina mama, kama unasumbuliwa na shida ya hedhi, haupati, mizunguko yako haiko stable, unapata damu nyingi, unapata maumivu mengi, au unashindwa kupata mtoto, utaanza kuona ukitumia hii baada ya muda ule uteute unaanza kurudi, hamu inarudi, ukavu kule ukeni unaondoka, unapata mtoto pia kirahisi. Ngoja nikuoneshe baadhi ya shuhuda za wengine. Huyu kutoka Sumbawanga anasema, Dokta, naendelea poa sana, nadhani sijapima uzito, ila manguo yanapwaya na mengine yamekuwa marefu hadi na yakanyaga. Nilikuwa nauma tumbo chini ya kitovu, sasa hivi limepona. Maana yake alikuwa na yale vile magonjwa kama chango, shida za maumivu kwenye tumbo la uzazi. Period ilibadilika, badala ya tarehe 22 nikaenda tarehe 18, tarehe 2. Tarehe 2 nikaona ute wa uzazi ambao nishauonaga miaka mingi iliyopita, kasoro tu Mr. Yuko mbali mwezi huu, anakuja to test. Kiukweli dawa nzuri na hivi ndivyo naelekea kuisha. Ute wa uzazi hajauona muda mrefu sana, yani maana yake alikuwa hawezi kupevusha mayai vizuri. Kwa hiyo ameuona baada ya miaka mingi sana baada ya kutumia hizi chopa. Na anasema anahangaika kupata pesa za kuagiza nyingine, kiuhalisia ile sio dawa na ile kiuhalisia ile sio dawa na ya kukosa ndani ya nyumba kwa sababu ni suluhisho la matatizo mengi. Mwingine anacheka hapa anasema, Dokta, hizi chopa imenibariki, nimeconceive bila kutarajia. Sasa inabidi unipe mpangilio mzuri wa lishe ili Mwenyezi Mungu anivushe salama. Okay, mwingine huyu anasema Dokta, habari za asubuhi. Nashukuru sana hizi chopa imenisaidia, nilikuwa na kinyama bawasiri kimeisha, lakini pia hedhi imekaa vizuri na nimeconceive, nashukuru sana. Sasa hivi ameshajifungua huyu madam. So unaweza ukaona kwamba ni product ambayo sio ya kukosa ndani, hasa kwa mwanamke, inasaidia sana kwenye mambo ya uzazi. Sijakuonesha zingine ambao walikuwa wanakosa hamu imerudi, uke ulikuwa mkavu umekuwa baridi, imerudi kwa sababu zile hormones zimekuwa balanced na product nzuri ya Easy Chopper. Nimeitengeneza maalum kwa ajili ya kupunguza uzito, lakini hiyo utakazozipata ni kama bonus, lakini itakusaidia kupunguza uzito na kitambi bila kuharisha, na wala yenyewe sio chungu. Natumia tu kama chai. Ukihitaji inapatikana kwenye mikoa kwa mawakala mbalimbali Tanzania, lakini pia kuna wakala Kenya. Kwa hiyo unaweza ukatumia namba yangu hiyo ya simu nikakuconnect na wakala ambaye yupo karibu na wewe, ukapata hizi chopa yako na ukaanza leo.